A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bifadlillahi bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Ndugu zangu, tukiwa katika mwanzo wa darasa letu, darasa la kujua na kutambua ushia kwa dalili, tutaangalia darasa la kwanza litakuwa ni kuangalia maana ya ushia kilugha na kiistilahi, lakini pia vile vile darasa nyingine zijazo tutaangalia ni yupi aliyeuanzisha ushia. Ushia ulianzishwa na nani? Je, ni Abdullah ibn Saba kama wanavyodai baadhi ya Waislamu au kuna mtu mwingine aliyeuanzisha ushia? Tutaliangalia hilo katika darasa nyingine zinazokuja. Lakini pia ushia ulisambaa zaidi katika zama zipi? Na mwisho tutamalizia kwa kuziangalia itikadi za mashia. Hivyo zitakuwa ni darasa zetu ambazo tutakuwa tukiziweka wazi kulingana na Mwenyezi Mungu atakavyokuwa akitujalia inshallah. Hivyo ndugu zangu, siku ya leo tutaangalia maana ya ushia kilugha na kiistilah. Maana ya ushia kilugha ni kufuata, kama ilivyokuja katika kamus. Maana ya Shia bimaana shi'atu rajuli atba'ihi wa ansarihi, kwamba mtu anayejulikana kwamba ni Shia wa mtu ni yule mtu anayemfata, lakini pia vile vile na kumnusuru na kumsaidia. Kwa hivyo maana ya kilugha ushia ni kufuata na kunusuru. Lakini maana ya pili, maana ya kishia ya kiistilaha ilivyozoeleka ni kwamba ushia maana yake fa inna kalimatu ashia sha'at wa asbahat alman wa isman khasan liman yutabi'u aliyan wa yuwalihi wa yunasirih. Maana ya kiistilaha ni kwamba ushia umekuwa ni jina khas, jina maalumu kwa wale wanaomfuata Imamu Ali alayhi salatu wassalam au sahaba wa khalifa wanne katika madhhabu ya wenzetu Ali ibn Abi Talib na kumnusuru vile vile. Lakini maana hii inaleta tafsiri ya maana mbili. Maana ya kwanza, maana hii yuradu biha maana almahabba walmawadda walwila, wa hadha almaana fardun islami wa matlubu qurani ala kulli almuslimin. Maana ya kwanza tunayoipata katika tafsiri hii ya ushia ilivyozoeleka kutumika neno hili ni kwamba tunapata ya kujua ya kwamba haya maana yanatafuta mahaba, yanatafuta mapenzi, yanatafuta kumtawalisha Ali kuwa ni lazima kwa Waislamu wote. Na kwa maana hii Qur'an imeweza kuweka wazi ya kwamba ni lazima kumtawalisha Ali, kumnusuru Ali na kumfuata Ali, kama ilivyokuja katika Surati Shura aya ya 23. Mwenyezi Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, Baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim bifadlillahi bismillahir rahmanir rahim. Qul la as'alukum alayhi ajra illa almawaddata fil qurba, akimwambia Mtume, waambie masahaba, waambie watu wanaokukubali na kukufuata ya kwamba miaka yote uliyolingania, miaka yote uliyowafikishia ujumbe wangu, kwamba uwaombi malipo yoyote isipokuwa malipo yako wakulipe kwa kuwapenda watu wa karibu, watu wa karibu yako. Hivyo naweza nikauliza, hivi kuna sahaba yeyote ambaye alikuwa karibu na Mtume zaidi ya Ali katika masahaba wote? Nitajie ni sahaba yupi ambaye alikuwa karibu zaidi na Mtume kuliko Ali, au karibu na Mtume kuliko Fatima, karibu na Mtume kuliko Hasan na Hussein? Ni sahaba yupi? Hivyo Qur'an inatutaka tutimize haya maana ya pili ya ushia ya kumfata Ali, kumnusuru na kunusuru yale ambayo ameweza kuachiwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na maana ya pili, ushia una maana ya kwamba ni kuwafata kizazi chema cha Ahlul Bait alayhi salatu wassalam, kwamba ni lazima kuwafata Ahlul Bait wote pasina kuwabagua, kwa sababu Qur'an ishatulazimisha kuwafata na kuwapenda, lakini sio kuwafata na kuwapenda tu, bali waliakhidhi biaqwalihim wa ta'alimihim, tuchukue kauli zao walizokuwa wakizungumza, lakini pia vile vile na ilmu yao waliyokuwa wakiieneza. Wadhalika aidan huwa fardun islami qad faradahu an-nabiy al-karim ala jamii al-muslimin, na hii vile vile imekuwa ni faradhi kwa Waislamu wote kusikiliza maneno ya maimamu na ilmu zao walizokuwa wakizitoa. Imekuwa ni lazima kutokana na maneno ambayo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alitusisitiza kutokana na yale ambayo wayasema Ahlul Bait na ambayo wayafundisha kwa kusema hadithi hii iliyopokelewa katika kitabu cha Al-Hakim cha Mustadrak Al-Hakim juzuu ya 3 kurasa 151, akisema mathal ahlu baiti fikum kamathali safinatu Nuh man rakibaha naja wa man takhallafa anha hawan wa gharq. Hivyo hii hadithi Mtume anasema mfano wa watu wa nyumbani kwangu ni sawa na mfano wa jahazi la Nuh, mwenye kulipanda jahazi lile aliyokoka na mwenye kuwacha kulipanda aliangamia. Hivyo hivyo Ahlul Baiti wangu, mwenye kushikamana na maneno yao na ilmu yao ataokoka, lakini mwenye kwenda nao kinyume ataangamia kama walivyoangamia watu wa Nuh. Hivyo ndugu zangu, hizi ndizo maana mbili za neno Shia. Maana yake ni kufuata na kunusuru, lakini maana iliyozoeleka ni kwamba ni jina maalumu waliopewa wale wanaomfuata Imamu Ali alayhi salatu wassalam na kumnusuru na Ahlul Baiti alayhi salatu wassalam wote. Hivyo ndugu zangu, kwa leo tuishie hapa, lakini ni wasihi tuendelee kufuatilia darsa zinazokuja mbeleni ili tuweze kutambua zaidi ushia Biidhnillah, walhamdulillahi rabbil alamin.